Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi ameweza kutia neno kuhusiana na mahusiano ya Alikiba pamoja na Melanin, yule binti ambaye sasa hivi anatoka kimahusiano, anatoka kimapenzi na Alikiba. Na by the way sio mpya huyu mwanamke, hapana, toka zamani, yani toka kipindi kile ambapo Alikiba yuko na Nifa, wakaja wakasema hapana, yuko na yule binti ambaye anauzaga shisha, wakasema hapana, wakasema si yuko na Melanin. Kwa hivyo watu kipindi hicho Alikiba alikuwa na wanawake wengi wengi, na ndo mwanamke wake pia akatokea pale pale akasema Alikiba yeye yuko yule Amina. Sasa akasema Alikiba yani Amina alikuwa anaomba talaka yake kwa Alikiba kwa sababu anaona Alikiba yeye maisha yake yanaendelea, lakini yeye Alikiba hataki kumpa talaka Amina ili Amina pia maisha yake yaendelee. Unaona bwana, kwa sababu alionekana kama ana mademu wengi wengi na vitu kama hivyo. So kwa sasa Alikiba naona ameamua kutumia na huyu Real Melanin ambaye anaitwa Miss Nkulo. Unaona bwana, Miss Nkulo ndo jina lake, sijui by the way jina Instagram anatumia Real Melanin. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kufunguka kwamba Melanin sio mtegemea pesa kwa Alikiba. Ni mwanamke anayejitambua, anafanya biashara zake, na Mange Kimambi anasema Alikiba sio mjinga kubeba mwanamke tegemezi, yani kubeba mwanamke ambaye hana biashara, ajishughulishe na kitu, ajishughulishe na chochote, kukicha yeye anaomba pesa mpaka pesa ya chupi, kama ambavyo alikuwa Mange Kimambi anamsema yule mwanamke aliyekuwa anauza shisha kwamba anaomba kwa Alikiba mpaka hela ya nguo zake za ndani. Kitu ambacho Mange Kimambi anasema Melanin yeye hana hicho kitu. Melanin yeye ni mpambanaji, anafanya kazi. Unaona bwana, ni mpambanaji, anafanya kazi, na ndio maana Alikiba amempenda kwa sababu hatumii pesa kwa huyu mwanamke. Unaona bwana, na ndio maana labda Alikiba sasa ameamua kumchagua na kutulia naye kwa sababu ndo hivyo, hatumii pesa kama ambavyo Mange Kimambi anasema. Tumsikize Mange Kimambi akizungumza.
Hanifa, yeye ndo kaibuka mshindi nakwambia. Alafu yule msichana nimesikia kwao mambo, yani hana njaa kwao mambo fresh. Ndio maana labda nani kampenda, Kiba kampenda. Kiba hapendi wanawake wenye njaa njaa. Yule yupo poa kwao yule demu. How did you lose your weight? I do everything but I'm not losing weight at all. Usijali. Kwenye app yangu kwanza, mbali na umbea, kuna diet. Kuna diet plan kwenye app yangu kila siku. Nadhani sijipendi, najipenda. We, nataka nani? We. Sito nani pale? Sito boy. Sito boy gani bongo? Sito boy. Unadhani? Sito boy. Okay. What else do you guys want to know? Mi nataka dawa. Mi nataka dawa ya kupunguza matiti. Kuna dawa ya kupunguza matiti? Hakuna dawa bwana ya kupunguza matiti. Kuna nani? Kuna surgery ya kupunguza matiti, ila hakuna dawa. Kama unataka kupunguza matiti, kafanye surgery, watayakata itakuwa madogo, but dawa ya kupunguza matiti sijawahi kuisikia.
Paula na Marioo vipi? Paula na Marioo, yani mimi sikutegemea kama Paula anaweza kubadilika akatulia vile, but anyway, I don't know. Nimeshangaa katulia really, katulia really. Yeah, katulia tuli. Afu kuna mwanaume wa kawaida tu, yani sio kama mwanaume ana hela, sijui anampa maisha gani, yani katulia. Yani ka accept just a regular life. She's, I don't know. But something tells me haito, yani Paula na Marioo, I don't know, something tells me kwamba ni hawato, I don't know, sijui, but I don't know, I don't know. Sitakuwa negative, but so far it seems like kabadilika, amekuwa sijui, amekuwa yani mpole or some, yani kwamba amekuwa yani katulia yani, but I don't know, I don't know, I don't know, sijui yani issue ya Paula, I don't know, something tells me kuna kitu kina miss, but I don't know. Labda katulia kweli, kamaliza kila kitu, kaamua tu kuwa na Marioo. I don't know. But she's so beautiful, she's so pretty, she's, I don't know. I feel like yule mtoto, she deserved, like, I don't know. She's still, I feel like she still has her whole life ahead of her. Alafu just 20, 20 what, 22, sijui 21, amesha katulia, yani ka, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Angekuwa binti yangu, I would have been like, I don't know, not happy, but anyway, sio binti yangu, mamake yuko okay, so watajua wenyewe, but I don't know. Diva na Vunja Bei, hakuna kitu pale kwa Diva na Vunja Bei. We, yule Vunja Bei anavyopenda wanawake wazuri wenye vishepu, hawezi kutoka na Diva yule. Hata siku moja hawezi kutembea na Diva yule Vunja Bei, labda kama one night stand, lakini hawezi kutoka na Diva. Embu ngoja Mange, naomba nione sofa yako. Sikuoneshe sofa zangu sababu hizi sofa nimezikuta kwa mume wangu ziko hivi hivi, alafu nazichukia kwa sababu zipo kama vile, yani zimefunikwa kama vile furniture za kwenye harusi, zile covers. Alafu mimi nimezikuta kwa mume wangu hivi hivi, so nasubiri kidogo, na plan ya kuzibadilisha zote. Subiri kwanza niwaonyeshe some of them. So unaona sizipendi, yani kama ziko kama some kind of cover. So unaona sizipendi hata kidogo. Anyway, ndio maana waga sizionyeshi oneshi ovyo, sizipendi. Hapa ni like ka ish, sizipendi kivile. So hata hii sitting room ya pili pia ziko hivyo hivyo, so I have to change them.